Mimi mwenyewe niwafuatilia vizuri sana. Mkipost nadhani watu wengi wataona ile clip, wataweza kufuata njia sahihi ya kupiga nini? Ya kupiga mswaki.
Kupiga mswaki.
Ndio.
Sawa. Sasa kuna hii ambayo ipo. Huwa tunaambiwa kwamba mswaki natakiwa ni utumie isizidi miezi 3.
Ndio.
Baada hapo unakuwa haufai. Ikoje? Na ina uhusiano gani na kufanya kinywa kiwe kinatoa harufu?
Tunapoongelea mswaki utumie ndani ya siku 90, si ndio? Ule mswaki una blister ambazo zile brush zake, si ndio? Na ni laini. Kwa kadri unavyozidi kutumia, kama ushai kufuatilia, zile brush huwa kama zinakuwa zinaachana. Kwa hiyo ukizidisha tu pale ndani ya siku 90, maana yake zile brush zinachanuka, zinakuwa kama chanuo. Kwa hiyo ukiendelea kutumia, maana yake kuna mabaki ya chakula kipindi unajisafisha kinywa chako yatabaki tu mdomoni, haiwezi kusafisha vizuri kama vile ilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ndio maana tunashauri ndani ya siku 90 mtu amebadilisha nini? Amebadilisha mswaki wake. Sababu kubwa ni hiyo tu, kwamba ukipiga mswaki kama siku 90 zimeisha na brush zile zimeshakwisha, maana yake kuna mabaki ya chakula ambayo utakuwa unayaacha nyuma, ambayo pia yanaweza kukuletea ugonjwa wa fizi.
Okay. Tumekusikiliza sana Dr. Robert. Nafikiri pia tugeukie upande mwingine hapa.
Ndio.
Katika kupokea wagonjwa pale hospitali, wagonjwa hasa wanakuwa wana shida gani? Ni kupata maumivu ya meno au kuna tatizo tena jingine? Kwa sababu mtu kishamwambia tatizo la kinywa na meno, yeye anakimbilia tu kwenye maumivu ya jino. Unapokea wagonjwa wengine ambao wanakuwa na tatizo jingine, sio kuumwa jino?
Ndio, tunapokea kama ilivyotoka kuongea daktari hapa kwamba kunao wanaokuja wanalalamika tatizo la kutoa harufu mdomoni, hao pia ni wengi.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo hao wakishakuja tunawaangalia kama ilivyotoka kuelekeza daktari, tatizo lipo, basi tunamsaidia kwa kusafisha na kumwelimisha kwamba aendelee na elimu ya kusafisha kinywa na meno ili harufu ile isirudi tena.
Yes. Vipi kuhusu wale ambao wanakuwa na matatizo ya meno kufa ganzi?
Wale wenye tatizo la kufa meno inategemea, huwa wanakuja, lakini pia kisababishi navyo unatakiwa ujue. Kuna jino linaweza likawa limetoboka mdomoni, pia huchangia meno kufa ganzi. Kwa kama kuna shida ambayo jino lipo, tunalitibu jino lile, tatizo la kufa ganzi linaisha.
Okay. Jombo, kuna kitu nataka kusema.
Aha, nilikuwa nataka niulize, wakati mwingine Watanzania sisi ni waoga kwenda kucheki afya zetu ikiwepo kinywa na meno, si ndio?
Na meno, yeah.
Hofu kubwa inaweza kawa ni gharama. Hebu mtuondoe wasiwasi kwenye gharama ya kucheki afya hususan kinywa na meno. Ikoje hii?
Ikoje hapo?
Gharama sio kubwa ambayo kwamba inaweza kumtisha mtu akashindwa kumudu matibabu, hapana. Kwa sababu afya ni kila kitu, lazima tugharamie ili mwili ukae sawa na shughuli zingine ziendelee.
Okay.
Kwa hiyo watu wasiogope kuhusu gharama, kikubwa wajue kwamba wanachokifanya ni muhimu kwao.
Sawa sawa. Hivi dawa ya jino ni kung'oa?
Dawa jino sio kung'oa, tiba zipo nyingi.
Ndio.
Jino linatolewa pale ambapo imeshindikana, lakini hatua za awali jino tunalitibu, linarudi linabaki kwenye hali yake ya kawaida, ambapo ni kwa kuliziba, jino linabaki kuwa salama.
Jino ambalo limefikia kiwango cha kung'olewa linakuwaje?
Linakuwa lina maumivu yasiyosikia, hayasikii, hayatulii, yani mara kwa mara. Kwa hiyo muda wote mtu anaumia, usiku, mchana, yani muda wote linaanza ghafla tu linaanza kumuuma. Kwa unakuta hilo jino kwake haliwezi kumfaa, pia liweza kusababisha shida ambayo inaweza kapelekea uvimbe kwake, ambayo ikawa ni hatarishi pia.
No.
Sawa. Na muda umesogea ndugu yangu, aligusia pale kwamba wana mada mbili, lakini naomba kwa leo tuishie mada hii nyingine tutaipa nafasi siku nyingine kwa sababu ya muda ambao tuko nao.
Moja.
Lakini wakati huu ni wakati mzuri sana kupitia maswali mawili matatu ya msikilizaji hapa. Huyu anasema kwamba asante kwa elimu ya kinywa, tumejifunza sana kwa kweli, ila okay, haya, anasema naomba kujua vizuri, tukipiga mswaki haturuhusiwi kuusuza mdomo na maji. Anaitwa Fubi Boy kutoka Mbembe kule.
Hili kidogo lina namna yake ya kuweza kulijibu.
Ndio
Anauliza kwamba
anauliza, kwa mfano imetokea labda mtu amepiga mswaki na dawa ya meno, sasa asisuze mdomo na maji, kwa sababu kuna point fulani brother aligusia juu ya jambo hili. Kwa hiyo anaomba ufafanuzi kidogo, maanake hakuelewa.
Bwana Robert, hili likoje?
Hili limekaa kwamba tunaposema kwamba tukipiga mswaki kwa kutumia dawa zenye madini yenye fluoride Tusisukutue na maji, tunashauri kwamba ile dawa ina kitu ndani inaitwa fluoride, na fluoride kazi yake ni kulinda kinywa na meno. Kwa hiyo tunashauri moja kwa moja kwamba unapokuwa unapiga mswaki kuna ile povu jingi linatokea kama sabuni, si ndio?
Mm.
Unalitema. Ila sasa linalobaki mdomoni lile unabaki nalo moja kwa moja ili liendelee kulinda kinywa chako. Yaani sababu kubwa unavobakize usisukutue na maji ni kwamba unapopiga mswaki ukasukutua na maji, maana yake hapo umesafisha kinywa, hujalinda kinywa.
Mm.
Lakini unapopiga mswaki ukatema povu lile jingine ukabaki nalo pale, umesafisha kinywa na kulinda kinywa. Sababu kubwa ndio hiyo tu.
Aha, kwa hiyo unabaki nalo moja kwa moja ama labda kwa dakika kadhaa?
Yeah. No, unabaki nalo moja kwa moja kwa sababu ukibaki nalo moja hata dakika moja haishi, hata ile harufu huwa ishapotea kabisa kwamba ulikuwa unapiga mswaki.
Yeah. Okay.
Ndio.
Okay, nadhani shida ya wengi iko eneo hili.
Mm.
Au kama mtu anapata changamoto anaona kama kinyaa, si ndio?
Ndio.
Kuna njia nyingine anaweza akafanya.
Mm.
Akapiga mswaki vizuri, akasukutua, akaosha ule mswaki, pia akarudia tena kuweka dawa ile dawa ya meno ile. Akapiga tena, akishapiga sasa ile mara ya pili, akitema povu, anaosha mswaki wake, asiweke tena maji kinywani.
Na.
Hiyo naona ndo njia kidogo itakuwa rahisi kwa wengine.
Mm.
Shukrani sana.
Asante.
Mama yetu, karibu kama una neno kwa wasikilizaji, kwa sababu muda wetu umesogea sana. Ukianza kujitambulisha.
Asante, naitwa Dr. Judith Kipela, ni mratibu wa halmashauri ya Makambako kwa upande wa kinywa na meno.
Ndio.
Okay.
Karibu sana mratibu.
Sawa. Nini hasa unawaambia Watanzania juu ya suala la kutunza kinywa na meno?
Watanzania nawaambia tujenge tabia ya kwenda kufanya check up angalau kila baada ya miezi 6 tufanye check up. Hapo litagundulika tatizo na wataalamu, utaweza kutibika.
Okay.
Kama ni harufu mbaya.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.